Oh, Kalamose Manamash. Oh, Lamanama Shantamash. Thank you, Jesus. Oh, Baba de na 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 na. Baba no ba na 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 na. Hey, I serve a God who answers prayers. I serve a God who answers prayers. I serve a God who answers prayers. He answers prayers. He answers prayers. Thank you, Jesus. Jehovah Jireh. He answers prayers. Hey. Jehovah Jireh.
Na hiyo ndio inaitwa kuku. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo mtu wa ndani wetu tumepokea neno, tumehubiriwa na tukaamua kupokea uokovu. Na baada ya kupokea uokovu tunaanza kulewa. Yaani ninasimamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninasimamishwa. Na ninaposimamishwa ninaanza kutunza kitu kile ambacho kimo ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu kilicho ndani mwangu ndiyo Kristo, na ndiyo Roho wa Bwana ameshuka ndani mwangu. Nilipompokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi, utu wangu wa zamani uliondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utu wangu wa zamani. Zamani ndani mwangu nilikuwa mtu wa hasira. Zamani ndani mwangu nilikuwa mtu wa kiburi. Zamani utu wangu wa ndani ulikuwa ni utu ambao wa tabia chafu. Kila mmoja wetu ana tabia zake za kibinafsi, ambao unataka ufungue masikio yako, kama ni kuandika unaweza andika. Ninaongelea mtu wa ndani. Bwana asifiwe. Ninaongelea mtu wa ndani ambao tutasoma hapa. Maandiko yanasema kwamba mamajusi wakapata habari kuhusu habari ya nyota, ambao habari walioipokea Yesu Kristo amezaliwa. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba wale mamajusi wakaondoka, wakaongozwa na nyota. Habari ilipomfikia Herode, Biblia inasema kwamba akasikia hiyo habari ya kwamba mamajusi wanatafuta mahali penye nyota. Bwana apewe sifa. Mahali penye kuna mfalme atakayeokoa ulimwengu. Bwana apewe sifa. Amezaliwa. Waende kumshujudia. Biblia inasema kwamba habari ilipomfikia Herode, naye akaitana wale mamajusi akawaambia, nendeni mtakapopata, kisha nami mniletee habari, pia nami niende nimsujudie. Bwana apewe sifa. Lengo la Herode si kumshujudia. Lengo la Herode ni kumuua. Bwana apewe sifa. Biblia inasema kwamba mamajusi wakaongozwa na nyota, na maandiko yanasema kwamba wakaingia na wakakuta Yesu amezaliwa. Na baada ya kuzaliwa, neno la Bwana linasema hivi, wakamshujudia, wakatoa vitu vya dhamana wakampea. Maandiko yanasema kwamba wakiwa safarini wanarudi kumpasha habari Herode, malaika wa Bwana akawatokea akawaambia, msirudi kwa Herode, mjipatie njia nyingine, maana mtakapoenda kwake yeye Atamuua mwana. Maana Herode alisikia wivu ya kwamba kuna mfalme wa wafalme ambaye amezaliwa, anakuja kugeuza ufalme wangu. Kwa hivyo ni nini ilimuingia? Kiroho kikamuingia, kiroho cha mauaji kikamuingia Herode. Lengo la kumtoa habari amshujudie haikuwa kwamba amshujudie kama kawaida, ilikuwa ni kwamba auawe Yesu. Baada ya wale malaika kuweza kuondoka, kuweza kuonya wale mamajusi, hao hao malaika wakamkujia Yusufu, wakamwambia Yusufu, mchukue mwanao na ukimbie, maana Herode anamtafuta aweze kumwangamiza. Ninaongea udhamana ambao Yesu alitufia, udhamana huu ambao Bwana ameachilia ndani mwetu tulipompokea kuwa Bwana na Mwokozi, nikamruhusu Bwana kuweza kuingia ndani mwangu. Bwana wetu apewe sifa. Nitaishi maisha ya kumpendeza Bwana. Neno la Bwana linasema hivi, Herode hakukuwa na lengo la kumshujudia Yesu. Lengo la Herode ni amwangamize. Nimesema nyota za watu kuibiwa, riziki za watu kuibiwa, ndoa za watu kuibiwa. Naweza okoka, naweza mruhusu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, lakini adui anaangalia kitu cha dhamana ambacho umebeba. Bwana apewe sifa. Hicho tu ndicho shetani anapigana nacho. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Shetani apigani na kitu kingine. Na watu wengi wameondolewa kwenye njia kupitia marafiki wale walitembea na hao wakawaondoa kwa njia. Umaskini ambao watu wanaishi si wao. Bana hajawahi jitambua, hajawahi jielewa ya kwamba yeye amebeba kitu cha dhamana. Nyota ikachukuliwa, na nyota ilipochukuliwa amebaki tu Mkristo wa kawaida. Waweza pigana, waweza bebana. Bwana apewe sifa. Maana hujawahi elewa nimebeba kitu cha dhamana ndani mwangu. Nikiwa nimebeba kitu cha dhamana ndani mwangu, nimetangulia kusema hivi, kuku hutunda sana yale mayai yake, maana inajua kwamba nimebeba ili ndio mayai haya. Jambo la kwanza, adui asiweze kuyafikia yale mayai. Kwa hivyo yule kuku baada ya kutega yale mayai, ikifika siku ya kulalia, Bwana apewe sifa, anakaa siku 21 akiyatunza yale mayai, anafunga, hakuli, pia anaondoka akienda nje, hawezi ruhusu uchafu juu ya yale mayai, kwa sababu anajua nimebeba wanangu, anawatunza. Baada ya siku 21 anaungua, inaangua, na baada ya kuangua anaanza kutunza vile vifaranga, maana anajua ndio nimekaa siku 21, na baada ya kukaa siku 21 nimeangua, na baada ya kuangua anatafuta chakula, akikusanya wale vifaranga vyake. Anajua kuna wadudu wale wanatembeaga chini, anajua kuna mwewe ako huku juu, anajua kuna wanyama wengine wako huku kando. Kwa hivyo anawakumbatia. Kukinyesha, unaona anatoa mapawa yake.
Mpaka wale kuku wakue. Bwana apewe sifa. Ndivyo wokovu wetu ulivyo. Ili ndivyo Bwana aweze kufanya kazi na wewe. Kuna kitu ambacho kimo ndani mwangu, kiliingia ndani mwangu, kikanigeuza, na baada ya kunigeuza nimebeba kitu ambacho nataka kifanyike kiwe cha baraka katika jamii ambayo nimezaliwa ndani, ambayo nimeolewa ndani, ambapo nimeoa kule. Bwana apewe sifa. Nimebeba kitu cha dhamana, na hiki kitu cha dhamana, fahamu ya kwamba adui anapigana nacho usiku na mchana. Pigia Yesu makofi mazuri. Anapigana nacho, anapigana nacho kazini, nyumbani, kula ambapo umeoleka. Nimetangulia kusema kwamba nyota hata ya ndoa adui ataiba, nyota ya wokovu adui ataiba, nyota ya biashara adui ataiba. Kama wewe hujaweza kuelewa ni kitu gani nimebeba, ninaweza kujipigania. Kuna umaskini mwingine ambao unafuata family, kuna ujinga mwingine ambao unafuata katika family ambao ni madhabahu, lakini Yesu amekuja ameyaondoa, na ili ndio Yesu ayaondoe, kuna process ambaye tutaipitia. Pigia Yesu makofi mazuri. Tuangalie hili neno katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki wakafika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliziona nyota zake mashariki, nasi tumekuja kumshujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye. Akawakusanya wakuu wa makuhani wote. Bwana wetu apewe sifa. Akawakusanya wakuu wote na makuhani, waandishi, watu watafute habari kwao, Kristo alizaliwa wapi? Na wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda. Bwana wetu apewe sifa. Neno la Bwana linasema kwamba habari ikamfikia Herode. Neno la Bwana linasema kwamba akawakusanya waandishi, akawakusanya makuhani, akawaita, akawaambia, nenendeni mukapeleleze, mukisha muniletee habari. Na baada mtakaponiletea habari, pia nami ili niende nimsujudie. Bwana apewe sifa. Biblia inasema kwamba angalia, akawakusanya makuhani. Kuna mtu anaweza kukuja katika maisha yako ukafikiria kwamba ni mtu mzuri sana, hata anakuja na kupeleleza. Ni watu ngapi leo hivi wamepotesha heshima yao, walijifunua, yeye akifikiria kwamba yeye anaongea na ndugu ama anaongea na dada, lakini kesho ndiye amerudi kumwanika, kesho ndiye amerudi kumtangaza, kesho ndiye amerudi kumvua nguo. Pigia Yesu makofi mazuri. Biblia inasema kwamba akawaambia, akawakusanya wote maakida na waandishi, akawaambia, nenendeni na mtakapopata habari njoni Nami niweze kwenda kumshujudia. Bwana apewe sifa. Kuna nyota, kuna msichana fulani anaolewa katika familia hii, kuna mama fulani amefanikiwa, leo amenunua gari, leo ameajiriwa kazi, kuna mtu atamuoa. Bwana apewe sifa. Yeye anakuja kwako kuwapeleleza, lakini lengo haiko pamoja na wewe. Huyu ataolewaje? Na kwetu sisi hatuolewangi. Huyu atafanyaje mtoto apite university aende university, na kwetu sisi hatujawahi somesha mtoto akaende university. Bwana apewe sifa. Huyu atakaje na Bwana na amani, na kwetu watu hawaolekangi. Bwana apewe sifa. Kwetu watu hawaoangi wakae na wake, na huyu itakuwaje yeye akae na mke ati amezaa mtoto wa kwanza, amezaa mtoto wa pili, wanapeleleza kujua na bwanake anafanya kazi wapi, na huyu mama anafanya kazi wapi. Bwana apewe sifa. Na ni nani anajenga hiyo nyumba? Ni kijana wake ambaye ameoa mke wake, msichana wake, ni kijana wake ambaye atasama, oh, Bwana apewe sifa, ya kwamba wako na amani. Biblia inasema kwamba Herode akawaambia, nendeni mukapeleleze, kisha mjeo muniletee habari, nami nikaweze kwenda kumshujudia. Yeye hakukuwa na lengo la kumshujudia ila kumuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya shetani hiyo boma isiwe na mwangaza, je kwamba aliokoka. Bwana asifiwe. Marafiki aliokoka, anaendanga kanisani. Bwana anataka kuone leo uko kwenye kilabu, umerarukiwa, umeachwa, hauna mtu mwenye anaweza simama na wewe, hauna mtu ambaye mwenye anaweza kukuelekeza. Bwana apewe sifa. Taa iliibiwa, nyota. Maandiko yanasema kwamba, hebu tuangalie hapo mstari huo wa 7. Biblia inasema kwamba kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao habari. Nitarudia hapo huo mstari. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Bwana apewe sifa. Amewaita farakani kuja kuwapeleleza, wamwambie ni wapi hiyo nyota iliweza kuonekana. Bwana asifiwe. Hata nami pia nikaweze kwenda kumshujudia, nimuinamie. Bana alipata habari ya kwamba ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda amezaliwa, ambaye ataokoa ulimwengu, ambaye ameingia ndani ya maisha yangu, atanigeuza, atanifanya niwe chombo cha dhamana. Maisha ambayo niliyoyaishi, maisha ya ufukara, maisha ya magonjwa, maisha ya kudhihakiwa, maisha ya mapepo. Bible inasema kwamba akawaita faragani, akapata habari kwao kuwapeleleza. Lengo lake si kwenda kumshujudia Yesu, lengo lake ni kumwangamiza. Bwana Yesu sifa. Ni watu wangapi leo hivi umefanyiwa uchunguzi na huyo mtu anafanikiwangwa sana, na biashara hivyo ifanikiwe, na wewe huwa unasoma. Nilimwambia wana wa Mungu juzi, ilikuwa ni siku ya Alhamisi, on Thursday na on Wednesday, Nilizungumza nikaongea kwamba ukiona watu wanatembea, wengine unaona ni walevi, wengine unaona wanakunywa, wengine hata unaona wadada wengine wamejiachilia. Hawakuzaliwa hivyo, walizaliwa na malengo mazuri. Mama aliyemzaa ule mtoto alikuwa na maono mazuri sana kwa sababu yule mtoto wake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hakuna mama ambaye huwa hataki mtoto wake asifaulu. Kila mama hutaka mwanawe afaulu. Na pia baba, hakuna baba ambaye huwa hataki mtoto wake afaulu. Kila baba hufanya kazi kwa bidii, akijituma ya kwamba naweza simamisha familia yangu, lakini adui wanakuja tu anaiba hiyo kitu cha ndani. Narudi mahali ambapo nimeanzia, ile yai la ndani, udhamana wa ndani unakujanga, unaondolewa. Ukishaondolewa, yule mtu anapoteza matumaini kwa maisha. Bwana apewe sifa. Alikuwa mzee wa bidii, wa kuamka mapema, wa kusimama kwa sababu ya familia yake, lakini kile kitu cha dhamana kinaibiwa. Kikishaondolewa ndani mwake, anabaki mtu wa kawaida. Anaingia tena, anajaribu tena, kinakuja kinaibiwa. Anaingia tena, kinakuja kinaibiwa. Unasikia potelea mbali. Bwana asifiwe. Anaamua ni kukunywa, ni kuvuta bangi. Alipoteza mwelekeo, alitoka kwenye mwelekeo ya kwamba potelea mbali. Kama alikuwa na watoto, alikuwa ni mkali kwa watoto wake, anataka watoto wake wafanyike kesho wawe watu. Bwana apewe sifa. Alikuwa amesimama kwa discipline ya hali ya juu. Mama alikuwa na maono mazuri, lakini udhamana adui anakuja anauondoa. Baada ya kuondoa, mtu huyo anarudi kukaa ukiwa. Wengine wamepelekwa makaburini, wengine wamepelekwa katika ulevi, wengine wamepelekwa katika mili zao, maana hawajajielewa ya kwamba wamebeba kitu cha dhamana. Bwana apewe sifa. Shetani alikuja akakiondoa, na ndivyo maandiko yanasema kwamba Herode akapata habari na akajua ya kwamba ufalme wangu utafitinika. Kwa hivyo kuna mfalme mwingine ambaye anakuja kupindua ufalme wangu. Kwa hivyo ilibidi aweke ulinzi, watu ambao wakupeleleza wamfikishie habari. Lengo lake ni kwamba amuondoe Kristo kabla hajatimiza mapenzi na makusudi ya Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Watu wengi wameibiwa vitu vya dhamana na wachawi na waganga. Hey, maroho zilipoinuliwa ya kwamba huyu anaweza kwenda mbali, huyu anaweza simama, taa ya hii family wanaweza fika mbali. Ni nini sana ambayo watu hawa wanapenda? Bwana apewe sifa. Wakati wanapoenda nyumbani msimu kama huu wa Christmas, kitu cha dhamana, mama ni mwombezi, taa ya maombi inachukuliwa. Ndugu huyu ni mtiifu mkamilifu, mtu anasimama kwako ya kwamba ninahitaji unibariki, takuja kwako wewe bila kujua kuna kitu cha dhamana ambacho umebeba, unanajisika, na baada ya kunajisika kinaibiwa, unabaki kuwa mtu wa kawaida. Na ukibaki mtu wa kawaida, adui atakuzika, adui atakumaliza, adui atakuzika mchana. Pigia Yesu makofi mazuri. Biblia inasema kwamba Herode akasema, nileteni habari hili nami pia nijue ni wapi amezaliwa. Mstari wa 8, Biblia inasema kwamba wakapeleka Bethlehemu, akasema kisha, nitarudia. Akapeleka Bethlehemu akisema, shikeni njia mukaulize sana mambo hayo mtoto, na kisha mkamuone, mniletee habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
Pigeni Yesu makofi mazuri. Amewaita farakani, amewaambia, amewapa utaratibu. Nendeni tu kisha muje mniletee habari. Na baada mkishaniletea habari, pia nami nitakwenda nimsujudie. Lengo la Herode si amsujudie Kristo. Bwana apewe sifa. Lengo la Herode ni amwangamize. Ni watu wangapi leo hivi wameondolewa kwenye njia? Upendo waliokuwa nao ulikwisha. Bwana asifiwe. Bidii waliokuwa nayo iliondoka. Amen. Neema waliokuwa nayo iliibiwa. Yuko tu. Nimekuja kuambia mtu asubuhi ya leo, usiruhusu adui akaiba kitu cha thamani. Ulianguka mara ya kwanza, ulianza maisha vizuri, ukakuja ukakutana na challenge ikapita, tena umeanza maisha mengine, umekuja umekutana na changamoto. Nimekuja kukuonya katika jina la Yesu, usiruhusu adui akuondoe katika njia. Bwana pewe sifa. Nitashikilia hii, siachilii, maana nitakapoachilia adui atanimeza. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sitaachilia hii. Ya kwanza ilibebwa, ya wazazi wangu ilibebwa, yangu nilipoanza ikabebwa, lakini sitaruhusu raundi hii adui anizike, aondoe kitu cha dhamana kilicho ndani mwangu, udhamana wa kuitwa mama, udhamana wa kuitwa baba, udhamana ambao wokovu huu Yesu alinifia nikampokea kuwa Bwana na Mwokozi. Kilicho ndani mwangu sitaweza kuruhusu kiondolewe tena. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndivyo tuna renew wokovu wetu, ya kwamba Bwana, sitaruhusu tena neema yangu ya kwanza iibiwe. Bwana apewe sifa. Naongea na mtu nyota kuibiwa. Yusufu alielewa, akajua nimebeba kitu cha dhamana, na kwa hivyo nyota yangu haitabebwa, na sitakubali kuchafuka, na sitakubali kunajisika. Alijielewa na akajitambua. Licha Yusufu wa kwanza, Bible inasema alivuliwa nguo na ndugu zake. Sasa ndivyo naanzia hapo, tunaelekea kukamilisha. Alivuliwa nguo, akatupwa kwenye pango, kisha akauzwa. Bwana Yesu asifiwe. Alipoingia kwa nyumba ya Potifa, alijitambua na akajielewa, nina kitu cha dhamana ambacho nimebeba na ninataka kifikie watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mkewe Potifa akasikia msisimuko wa kumpenda. Yusufu akamwambia, no, sitakubali kunajisika na sitakubali kuchafuka. Hiyo ni ngozi ya pili. Ngozi ya tatu, ilibidi atupwe gerezani. Bwana apewe sifa. Hakubali kunajisika, aliendelea kusimamia ukweli wa Mungu pale gerezani. Yule ambaye aliyetumika kumuweka gerezani na yule mama aliyetumika, Bwana apewe sifa. Adui anaweza jipanga, anaweza panga kuinua mishale. Niliwaambia watu wa Mungu siku ya Alhamisi na Ijumaa, uchawi mtu akikuroga huwa unashika mahali penye kuna sehemu ya uchawi. Nataka niwaelezee hivi. Bwana asifiwe. Mtu akikuendea kwa mapepo, kama una hatia yale mapepo atakukamata. Pigia Yesu makofi mazuri, sababu una kitu chake. Lakini kama sina kitu chake Mtu akikuendea chini anataka kukuondoa wewe, hauna hatia na yeye. Bwana apewe sifa. Mishale yake inamrudia. Maana sina chochote cha adui, sina chochote cha shetani kitakujaja kutua kwangu, na mimi sina uhusiano na shetani, sina uhusiano na vitu vyovyote vya giza. Sasa ukiniendea kwa giza itaniguza wapi? Bwana apewe sifa. Maana nimejitambua ya kwamba mimi ni mwana wa miungu, Simba wa Yuda, mfalme wa falme. Nilimpokea kwa Bwana na Mwokozi, akaingia ndani mwangu, akanigeuza, akaondoa utu wa kale, akaweka utu upya. Pigia Yesu makofi mazuri. Ameweka utu upya ndani mwangu. Kwa hivyo ninatunza kile kitu cha dhamana kilicho ndani mwangu. Kwa hivyo adui anapojaribu kurusha mishale, anapojaribu kukuzima wewe, ukishajitambua hiyo ni upepo. Sema upepo, sema upepo, unapita, unaondoka. Bwana apewe sifa.
Shantalia, Oh, Kalamose Manamash, oh, Lamanama Shantamash, thank you, Jesus. Oh, Baba de na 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 na. Baba no ba na ma na na na. Hey, I serve a